Yes, that's huyo ndo Nasra namtaka mimi.
That's the point.
I'm going to change including clothes.
Kiswahili kwa sababu no school.
Naenda kubadilika.
Yeah.
Sana sana tabadilika kuanzia mavazi, kuanzia biashara zangu, out zangu pia.
Nice.
Afu mimi natamani kitu Nasra.
And I will be the special, special one.
Natamani yeah, natamani kingine nini kwa sababu we
Nasra special.
The special one.
mwenyewe nafsi yako imekiri hivyo. You are going to change. Hata mtandao usikupelekeshe.
I learned something.
Mimi nishamfundisha sana.
Au nimekukosea shangazi?
Yes, sure.
Yaani tuseme mtandao, yani kwa mfano mitandao haya ni mavitu mabaya sana.
Jesus.
Teknolojia mbaya sana. Afu nzuri. Wewe unaweza Mungu akakujalia 2025 kaenda kugombea hata ubunge viti maalum. Watu walivyo yale uliyo ya posti ndo yanafumuka pale.
Madudu yako
Kuna wasanii hawa wa kike hapa Tanzania.
Mpaka sasa hivi kwa alivyofanya hawezi tena kuwa mbunge tena basi.
Wewe alienda kugombea ubunge Singida. Irene Uwoya alienda kugombea ubunge wa viti maalum naye.
kwao.
Bado masaa kadhaa kama siku moja waanze kutangaza matokeo, zikavuja picha na videos. Kama una kumbukumbu nzuri na wewe unafuatilia vitu.
Okay.
Jina lake majina yalikatwa, hawakuwa wabunge. Tena walitakiwa wabunge 2000 na ngapi? Ni 15 nadhani. Yeah, kwa sababu you are a mother.
Mimi nikwambie kitu, kuna kitu fulani nakiona. Yaani si ni wadada wa mjini, kuna kitu kinatupelekesha sana maisha na haraka ya kufika level fulani kilazima na kwa kuiga fulani yuko huku.
Kuiforce.
Yeah.
Kwa katika kutoka hapa sasa kwenda kufikia hiyo stage ni kuna vitu utafanya vibaya vibaya ili hasa na katika kufanya hivi vitu vibaya vibaya huwezi jua vitakosti vitu gani. Tusema kuna maradhi,
Yes.
kuna mtu naweza labda nikasema naenda kuonana na Ziggy. Umeona? Ziggy kumbe hana nia nzuri. Si umeelewa? Na mimi unakuwa moyo wa mtu kichaka. Kumbe Ziggy kategesha kamera pale. Tangu unafika kanichukua, labda nimeenda nimeingia na Ziggy kimapenzi. Ziggy kaanza kunichukua tangu labda anavua nguo naingia.
Na ndio hicho kinawakosti wadada wengi hapa mjini.
Yes. Yeah. Ni kwa ajili ya kunini? Kuharakisha kufikia mafanikio.
Unataka ustawa hivi. Yaani sikutoka hapa hatua zako unataka kupiga hivi vu ufike hapa.
Yes.
Kati maisha ni investment, maisha ni kujipanga.
Alafu nakushuka tena vu. Oa! Hapo.
Sanga muda umefika.
Maisha ni kuinvest, ni kuwekeza akili, sio mwili, sio mwili wa kutumia vibaya, hapana.
Kula. Yeah. Yeah.
Wekeza akili.
Yaani ndio maana nakwambia vitu vingi vinatukosti taratibu.
Shangazi, ni bora kwenye maisha uende hivi. Ni bora unaenda hivi kwenye maisha.
Ni nadhani you learn something.
Piga vihatua vidogo vidogo.
Watu wanapiga project sawa ya kufanikiwa miaka 10. Mtu anapiga 10, miaka 10 taratibu.
Yeah, taratibu.
Sasa wewe kupiga kesho kutwa nataka niende club.
Mdogo mdogo.
Nataka nika enjoy. Sio kukaa huko mamangu. Yaani maharage hapa.
Maharage yanakosekana nani?
Yaani maharage yangu hapa.
Nimeficha basi sio kesho.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 58, 58.